Mimi nilizaliwa miaka ambayo sijui, sababu wazazi wangu hawakunieleza umezaliwa lini. Kwa hivyo nabahatisha tu kama nimezaliwa 50, kitu kama hicho.
Mwaka wa 1950.
Kitu kama hicho.
Na sasa ulipozaliwa pengine ulitarajia kuwa nani
Mimi nilitarajia kuwa mwanamuziki
tangu zamani?
nikiwa mdogo, hata sikusoma, nilisoma mpaka standard 1 2 3 basi. Lakini wakati nikiwa primary school tulisoma pamoja na marehemu Abel Kifoto.
Aha.
Nilikuwa napenda muziki tu.
Aha. Alafu ulipoendelea na muziki, ulianza lini muziki rasmi?
Rasmi nilianza 1972 ndio nilienda Nairobi, kwa sababu nilisema nikijua nyimbo ya Kabaka, hebu ndugu zangu sikizeni leo niwaambieni habari za Nairobi, nitaenda Nairobi. Na kweli nilikuwa nimeenda Nairobi wakati huo. Nikashirikiana na kina marehemu Kamaru, DK Lulu's Bandi, kina marehemu Kakai, bendi nyingi sana, kina Mazembe nimepitia, lakini bendi nilikaa sana Super Wanyika na Les Wanyika. Kwa kweli hiyo ilinipa jina, lakini kabla haijanipa jina nilikuwa natunga nyimbo zangu za Kitaita chini ya maji na zirekodi kwa AIT. Nasikia bwana,
Alafu baadaye ulipoanza muziki, tueleze safari yako ya muziki tangu 1970, umesema 1950?
ndio kuzaliwa huko. Sasa unajua sikuwa na akili sawa sawa, Lakini music rasmi niliona kama nilianza 1972.
Ehe.
1972 ndio niliunda bendi yangu inaitwa Vuria Mwangeka Brothers. Ndio Kamaru Joseph alinijulia hapo nikiwa Nairobi, na watu wengi sana wakanijulia hapo kama mwanamuziki, na nikawa wanarekodia watu Waluya wanaimba nyimbo zao, mimi napiga gitaa nikiwa nimeketi Polygram, ambapo ndio studio ilikuwa katika Afrika Mashariki kubwa.
Ha?
Watanzania walikuwa wanarekodia hapo.
Na baadaye hapo ulipoanza kuimba muziki, kuna mtu pengine alikuwa anakushika mkono ama ilikuwa ni automatic tu kwamba wewe ni mwanamuziki?
Hakuna, ilikuwa ni ndio wewe umesema kizungu, lakini ilikuwa ni tayari mimi nina kipawa
Aha. Aha.
sababu nilikuwa naotea kwamba nitakuwa mwanamuziki kwa lazima, sababu nilikuwa sielewani na wazazi wangu kwa sababu ya gitaa.
Aha. Na ulipokuwa mwanamuziki imekuletea mafanikio pengine miaka hiyo yote?
Mafanikio imeniletea kwa kupenda music, sababu ni kama chakula changu, ingawa watu hawakunishika mkono kwa kweli hapa Taita, lakini nashukuru Samboja alinishika mkono kidogo, na mwingine alinishika mkono sana, PDG Mwakamba alinisaidia sana kwa kweli.
Mwaka ni nani?
Mwakamba ni rafiki yangu tu wa kwetu Taita, ambapo ndio alishika mkono Mangelepa mpaka hivi sasa alikwenda kumzika Vivi wakati alikufa.
Ehe. Naam, wakati huo huo unasema umetoka Taita, umezaliwa Taita. Muziki umekufanya utembee sehemu nyingi sana.
Sana
Kama gani?
Tanzania nimeenda, Uganda nimeenda, Kenya nimezunguka karibu ya yote, hata labda kwenu nimeshafika kijijini.
Ehe.
Ujui?
Ehe. Naam, unasema Wataita hawakukushika mkono kwa njia gani?
Sijui. Unajua sisi Wataita tulizaliwa watu wa wivu. Mimi naamini hiyo, tumezaliwa watu wa wivu. Lakini watu Wataita wanapenda sana music. Hata Fresh Lay anajikaza mwenyewe, hata Blackfoot alijikaza mwenyewe. Lakini sisi Wataita tunapenda sana music. Na katika Taita ndio tunaambiwa tuna warembo wazuri. Sasa sijui kwa nini watu wanishiki mkono kwa sasa hivi.
Unapotaja wivu unamaanishaje? Hawataki kununua ngoma zenu ama ni wivu wa kila kitu?
Kutoka, yani jadi ya Wataita wanapenda hata kusikiza music kwa redio, lakini kununua pesa zake hivi inakuwa shida. Lakini tunajikaza hivyo. Mimi nimejenga Taita kimusic. Hakuna mwanamuziki aliyojenga Taita kama Sammy Mwambi. Mimi nyimbo zangu za Kitaita na za Kiswahili nachanganya, unaona, sababu napenda nchi yangu.
Kwa hivyo unaweza sema umejivunia nini apart from kutunga nyimbo na kuzipenda, umejivunia nini nyingine kwa music? Hiyo miaka yote hujafanya kazi nyingine.
Sijafanya kazi nyingine mpaka sasa hivi. Naona kama nikipiga gitaa hivi ni kama ambaye nimekunywa dawa napona.
Ehe. Ehe. Kwa hivyo unajivunia, tuseme huu wivu ambao unasema upo ni wivu wa kutosupport nyinyi wanamuziki ama ni wivu wa kila kitu?
Tuseme ni wivu wa kila kitu, tumezaliwa hivyo tu. Mtaita kama atakusapoti, akupe pesa zake hivi, nunua vyombo. Naona pesa sana, sijui ni kwa nini, sijui Mungu alitulaani, sijui.
Kwa hivyo unaona kama walikusupport ungekuwa mbali sana.
Ningekuwa mbali, mimi kwanza ningekuwa Mkikuyu ama Mjaluo ama Mkamba. Mimi ningekuwa na gari langu linapitia kando kando hapa ya barabara langu. Lakini kwa vile mimi napenda nchi yangu peke yangu tu, najikaza hivyo hivyo.
Na ulisema uliimba na Kifoto, ukaimba na Kamaru, ukaimba na wengine, walikuwa wanakufundisha mambo kama gani?
Walikuwa hanifundishi. Kwanza wakati huo ndio kulikuwa kubaya zaidi. Ukiingia kwa bendi, wakati huo niliingia Les Wanyika nikatunga nyimbo zangu. Ngereza hakutaka nitoe nyimbo zangu kwa rekodi kama zao. Lakini alikuwa anaambiwa kwamba Sammy Mwambi ni mpigaji gitaa mzuri, kwa nini umlete akarekodi? Wakati nilikwenda kurekodi, alimwandikia Tom Malanga, mpiga bass wa Les Wanyika, kwamba Mwambi akitoa rekodi zake asiandike jina letu la Les Wanyika. Na nikitoka practice nilikuwa nakwenda kufanya nyimbo zangu kwa sababu ya Les Wanyika.
Na umetunga nyimbo nyingi tangu wakati huo, tangu uanze music.
Hata zingine sizijui, nyingi tu, maana ndio chakula changu.
Sasa unapoendelea na umri unasonga, Taita ni kama wangapi wamebaki wale wazee wanamuziki kulingana na wewe?
Mimi naona ni mimi, lakini si kwa niaba yangu tu, kwa sababu Mungu tu ndio ameniacha. Labda ameniacha kwa sababu mimi ndio wameondoka wengi.
Wameondoka wengi,
Juzi nimemzika rafiki yangu Kajogolo, kitambo tulimzika Abel Kifoto, kitambo ile ingine tulimzika Fadhili William. Kwa hivyo si makosa yao, sisi sote tunakufa.
ni kweli.
Lakini Mungu ameniacha kwa sababu
Na una matumaini sasa kimuziki gani hayo?
sana. Matumaini siku, unajua kuna siku utamulikwa tochi pitia njia hii. Make Mungu anampenda kila mtu, lakini binadamu hampendi kila mtu.
Mtu kama Freshley Mwamburi naona ameendelea, anashikwa mkono na watu wengine. Kwa nini nyinyi miaka hiyo yote hamjawahi shikwa mkono?
Sasa ndio nakwambia, nimekueleza sisi Wataita sisi tumeumbwa vipi. Mtaita iko razi anunue gari kubwa sana, lakini asinunue chombo cha music akupatie.
Na hiyo kitu nafikiri inaweza isha kama Mtaita wewe mwenyewe utaona kama itakuja kuisha.
Itakuja kuisha kwa sababu mimi bado najitahidi. Ninyimwe nisinyimwe, lakini madamu Mungu amenipatia kipawa cha kupiga gitaa na kutunga wimbo, kuna siku tu labda kizazi cha sasa wanaweza kuniambia, mzee Mwambi ameimba sana bwana, wacha tumnunulie vyombo. Wananunua.
Na mwisho, pengine muziki ulikufanikisha kuwa na boma, kuwa na mji.
Na boma yangu na watoto wangu, siishi kwa kupandisha. Kuna wengine sasa hivi wanamuziki Wataita hawana nyumba. Kwanza uliona kwa ma TV, sitaki kusema ni nani. Uliona kwa ma TV zile walifanya musician wengine. Kwanza ningesema Abel Kifoto angekuwa amejenga kwao pale alikozaliwa, lakini hakujenga kwao. Simseme kwa vile amekufa. Hiyo iko hivyo. Na wewe kwanza mwenyewe ulikuja mpaka pale nyumba ya wazazi wake mpaka sasa hivi, na ambapo yeye angejenga nyumba fulani kuonyesha kwamba hapa ndio kwetu. Lakini mimi nimejenga kwetu kwangu. Nimejenga kwetu kama kwangu.
Sawa, toa mwito kwa wanamuziki wenzako wakongwe na wenyeji wa Taita Taveta.
Wanamuziki kwanza kwa viongozi inafaa washike watu mikono. Wajue muziki ndio starehe, muziki ndio inaweka watu duniani kama starehe. Sio eti muziki ni kanisani peke yake. Hata wale wanapiga magitaa pale wamepitia kwetu. Kwa hivyo wasihesabu tu muziki wa Sammy Mwambi na shetani. Hapana, hakuna cha shetani hapa duniani. Kila kitu ni cha Mungu. Kwa hivyo viongozi wajue wanamuziki ni kina nani.
Sawa kabisa. Una mwito wowote umebakisha kwa wananchi na mashabiki wote wako sasa popote walipo?
Mashabiki wetu tuwe kama jamii wengine tu, tusiwe tunapenda tu muziki wa Kizaire peke yake. Kuna Wazaire wengine ninawashinda kupiga gitaa, nashinda kutunga wimbo, ama rekodi yangu inakuwa nzuri ingine kushinda Wazaire. Lakini utaona nyimbo za Kizaire ndio ziko zimejaa tele, utamaduni wa Kitaita hakuna.
Sawa kabisa. Na la mwisho, pengine unaimba nyimbo style gani wewe? Nyimbo zako ni za style gani?
Mimi nyimbo zangu naimba ni za rumba. Nyimbo za rumba ndio nyimbo za kupiga roho pasi. Hakuna nyimbo zingine. Hata bongo wanaimba nyimbo bado ni rumba. Wazungu wanapiga reggae bado ni rumba. Afrika Kusini wanapiga nyimbo zao bado ni rumba. Rumba ndio muziki wa duniani. Hata makanisani wakipiga papo ni rumba bado. Rumba ndio imezaa music.
Sawa kabisa. Mkiondoka nyinyi wazee, mnafikiria kuna kizazi kinawafuata cha muziki hapa?
Ni kama kutapotea. Ni kama kutapotea. Ni kama hiyo bahari ya samaki itapotea na samaki zake zitakufa. Maana muziki huo unakuja wa vijana ni wa kuigiza tu. Sioni vijana wakipiga magitaa. Sioni vijana wakipiga drums. Wao wasikize nyimbo imetoka Ulaya. Bakara bakara kuja hapa, kuja hapa, nakupenda, nakupenda, lala hivi, ni mtamu. Basi nyimbo imeisha.
Haina maisha.
Haina maisha.